Yes, mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Niko na mwamba hapa, ni mtu hatari kwenye mathematics ya football, physics ya football, science ya football, lakini pia bila kusahau bwana, tunazungumza history pamoja na saikolojia ya mpira wa miguu. Si mwingine bali ni GODLISTEN MURO. Uko vizuri?
Bwana Cisco underscore J Javier Zanetti El Tractori the Tractor.
Ndio.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuturuzuku kila kilichokuwa bora katika dunia hii.
Ndio. Ndio. Okay.
Tuko salama kabisa, tunapumua vizuri.
Ndio.
Shukrani zaidi nyingi ni kwake.
Okay.
Naam.
Bwana Muro, nilikuwa nafuatilia pre-season ya Yanga, ni hatari kule Kigamboni. Bwana, kubwa zaidi nataka tuzungumze kwenye namba 10 pale. Bwana, Yanga ukifuatilia pre-season yao unaona kuna wachezaji wamezaliwa upya. Stephane Aziz Ki bana, lakini pale Pacome naye anaitaka ile namba 10.
Naam.
Bila kusahau bwana, wengi tumezoea kumuona Maxi akitokea pembeni kama winga, lakini Maxi naye bwana akicheza kama namba 10 amekuwa mtamu kweli. Unajua wengi tunajua Maxi ni winga pembeni, lakini tumeshuhudia pia akiwa anacheza kati amekuwa na kiwango bora sana. Hii vita ya namba 10 Yanga Afrika msimu wa mwaka 2023 2024 unaionaje wewe?
Ujasusi wako wewe umekuonyesha nini kwenye ujasusi wako?
Ndio.
Kwa sababu umepata nafasi nyingi za kuhudhuria Avic kutokana na connection yako ilivyokuwa kubwa ya kijasusi. Wewe umegundua nini kwanza?
Mimi nimegundua kuna hatari pale.
Vita ni kubwa.
Vita ni kubwa sana kati ya watatu ambao nimewataja, Maxi, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome.
Naam. Ya, nafikiri Cisco bwana, wakati mwingine unajua ukiutazama mchezo wa soka, ukirudi nyumbani kwako ile usiku katika dua zako na sala za kushukuru kwa ajili ya mambo mbalimbali ya siku nzima, huwezi amini mimi nashukurugi Mungu pia kwa kuwa mpenzi wa football.
Ndio. Ndio.
Yaani football ladha zake zinazopatikana kwenye football, zile flavor ndo wakati mwingine zinatufanya wengine tunakuwa walevi sasa, tunakuwa addicted. Ndio maana mimi unaona ile hashtag yangu mara nyingi natumia football addict. Yaani nishakuwa na uraibu kwenye swala hilo. Ni kwa sababu ya mambo ambayo yanazaliwa kila siku.
Okay.
Sasa mojawapo ya topic ambayo ni bora zaidi katika ladha za football, huwa mimi napenda zile competition, ushindani ambao unakuwepo katika position moja katika timu fulani, hasa wachezaji wakiwa katika madaraja ambayo yanakimbizana ubora. Yaani kama huyu ni 9.2 kati ya 10, yule unamgusa mwamba ana 9.3, huyu ana 9.1.
Ndio.
Ukiwacheki average yao unagundua wote wana wastani wa 9 point. Sasa kocha atumie kitu alichokuwa anakifanya kocha mmoja wa Ufaransa, timu ya taifa ya Ufaransa, Les Bleus, l'Equipe de France, 2010 World Cup nchini South Africa, alikuwa anaitwa Raymond Domenech.
Ndio.
Wanasema kuna wakati alikuwa anachagua kikosi chake kwa kutazama nyota. Alikuwa ana imani ya ajabu sana Raymond Domenech.
Okay. Ndio.
Na ndo alikuwa na kikosi kisichoeleweka kilicholeta vitu visivyoeleweka sana South Africa, kile cha kina Ribery, kina Sidney Govou, kina Jeremy Toulalan, Thierry Henry ndo kapteni, kina Samir Nasri walikuwa kwenye kile kikosi.
Ndio.
Moja kati ya French mbovu sana kuwahi kutokea kwenye World Cup. Ni kwa sababu kocha mwenyewe alikuwa wanasema anaamini zaidi katika nyota.
Nyota.
Yaani imani yake Cisco leo nahisi atakuwa ndo ana nyota nzuri kwenye mchezo.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa utaalamu wa football ilivyo, tunasema zile levels zinazotengenezwa kwenye mizani ndo zinaamua mchezaji fulani anakula mbao ndefu kwenye msimu, kwa maana ya benchi mara kwa mara, mchezaji fulani anakula zake namba yake ya jezi mara kwa mara uwanjani.
Ndio. Ndio.
Sasa umewagusa watu watatu ambao hata mimi nasema moja kati ya vita naisubiria sana kutoka kwa Young Africans, ambayo itatengeneza burudani kubwa sana kwangu nikienda viwanjani ama kutazama kwenye television, huenda ikanitengenezea burudani nyingine ya ziada, ni katika hilo eneo ambalo umetoka kulitaja, eneo la namba 10.
Ndio. Ndio. Okay.
Pacome Zouzoua Piodo, mwa Ivory Coast, ASEC Mimosas timu ya zamani, MVP wa msimu wa 22-23 wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast, kwa maana Cote d'Ivoire Ligue 1 ama Ligue 1.
Ndio. Ndio. Okay.
Stephane Aziz Ki, one of the best, mmoja kati ya wachezaji bora wa ASEC ya 21-22, chini ya kocha Julien Chevalier, japo aliishia makundi.
Ndio.
Alisajiliwa kwa hype ya juu sana. Moja kati ya manamba 10 ambao technically kiufundi wako best sana. Aina ya magoli wanayofunga yanashtua kwa sababu amekamilika kwenye maeneo hayo.
Okay.
Max Nzengeli mpia, japo yeye atatupa sasa plani B yeye binafsi kwa sababu ni mzuri pia akitokea pembeni, lakini tumeona ufanisi wake katika eneo la nyuma ya mshambuliaji, eneo la namba 10, kiungo mshambuliaji.
Yes.
Nafikiri amejitambulisha tena kwenye eneo lingine, na hakujitambulisha tu akiwa Young Africans, hakujitambulishia tu akiwa Young Africans kwa maana ya mchezo ule wa Kaizer Chiefs, mpaka timu ya taifa ya DRC. Sasa kwa mmoja mmoja tukianza kuwagusa, kwa sababu tumewagusa kwa summary, ninafikiria Miguel Angel Gamondi atahitaji kuangalia sifa nyingi sana kwa ajili ya kuwa anamtunuku mchezaji husika position ya namba 10 kati ya hawa ambao tumekuwa tukiwaona ama tumewaona katika dirisha ila usajili plus mechi za kadhaa za majaribio pamoja na ile ya wiki ya wananchi.
Ndio.
Lakini ukitazama sifa zao katika utofauti wao, bahati nzuri wanapishana katika vitu tofauti tofauti. Aziz Ki tumemuona ni aina ya wachezaji ambao yuko comfortable, yuko vizuri zaidi timu ikiwa ina umiliki mzuri wa mpira, timu ikiwa ina dominate, yani timu inatawala yenyewe mpira, akiwa ana space anakutana na timu ambayo inampa nafasi ya kuweza kuona kushoot, kwa sababu ana shooting power nzuri, anapiga kutoka katika distance nzuri, kwa maana ile long ranges.
Okay. Okay.
Ni mchezaji hatari sana kwenye mipira ya free kick ikitengwa, set pieces ni mtu hatari.
Yes.
Ni hatari ukimpa space aone uwazi wa kuweza kukuadhibu. Ni hatari pia kwenye kupiga pasi za mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo ni quality ya Aziz Ki yeye kama yeye.
Okay.
Timu ikiwa nyuma ya mpira sio bora kwa kiwango hicho. Tumemaliza kwenye Aziz Ki.
Yes.
Similarly tutakwenda kwa Pacome Zouzoua Piodo.
Kome, yes.
Specifically huyu ndo alikuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Cote d'Ivoire, kwa maana Cote d'Ivoire Ivory Coast, Cote d'Ivoire Ligue 1. Kuwa MVP sio kitu cha kawaida.
Yes.
Statistics kwa maana ya takwimu za mabao pamoja na assist, ukishavuka 10 kwenye msimu kwa maana double digit, tayari wewe una ushawishi kwenye eneo unalocheza.
Ndio. Okay.
Ukishakuwa mchezaji bora wa mchezo baada ya mchezo ndani ya msimu, kila baada ya michezo kadhaa unapata kuwa man of the match. Maana yake efficiency hapo, ufanisi wako, efficiency plus consistency, kwa maana ufanisi na mwendelezo wako wa ubora. Nafikiri kwa Pacome Zouzoua ndicho kitu alikifanya katika msimu wa 22-23. Na hakuishia kwenye ASEC Mimosas tu, kwa maana Association Sportive des Employés de Commerce, kwa maana ya ASEC, alienda pia mpaka national team, timu ya taifa ya Ivory Coast kwenye michuano ya CHAN Januari na Februari 2023 chini ya kocha Swaliho Haidara. Alikuwa ni miongoni mwa watu muhimu sana kwenye kile kikosi, akiwa na kina Karamoko Sankara, tuliwahi kumgusa hapa Data Sports, akiwa na kina unaongelea wakina kijana mmoja anaitwa Vinyo Niotro alikuwa kwenye kile kikosi, akina Kramo Obin, kina Aniseti Aura na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa Pacome bahati nzuri ana display kwenye mambo yapi ambayo tumeona pia kwa Aziz Ki. Uzuri wa Pacome kwa mara zote ambazo nimemuona na ASEC na timu ya taifa ya Ivory Coast ni mzuri sana akitumika kama kiungo mchezeshaji zaidi, lakini ni mzuri pia kwenye eneo la upishi, kwenye uchezeshaji, kwa maana kuhakikisha timu inachukua control ya umiliki wa mchezo, kwa sababu anagusa maeneo mengi, ana tanki la gesi la kutosha, anashuka chini ya mstari wa katikati kuhakikisha timu inaweza kumiliki mpira. Ni mzuri kwenda kufanya umiliki wa mpira katika hafu ya mpinzani, kwa sababu siku hizi hata takwimu zinavyozungumza, takwimu zinaongelea mara nyingi umiliki wa mpira kwenye hafu ya mpinzani na umiliki wa mpira katika hafu yako. Kwa hiyo zote of course ana uwezo huo. Ni mzuri wa kupiga mashuti, ni mzuri wa kujaribu.
Okay.
Ndio maana takwimu zake za mabao hazikushangaza kuwa na uwezo wa kufunga mabao zaidi ya 10 kwa msimu.
Okay.
Hicho ndicho cha muhimu kwa Pacome Zouzoua.
Yes.
Kwa Max Nzengeli, cha mwisho kwa haraka haraka, tunasema kwa Max Nzengeli ubora wake namba moja tu, Ni uwezo wake mkubwa wa kuwa versatile. Kwa maana versatility tunaongelea ukiraka, uwezo wa kucheza maeneo mengi ndani ya uwanja, winga ya kulia na kushoto, kiungo mchezeshaji, anaweza akacheza mpaka kwenye double pivot, kwa maana viungo wa chini kabisa wawili, kwa sababu tumeona hata eneo la box to box alituonyesha katika nyakati mbalimbali.
Yes. Ndio.
Japo kikosi cha OT Ngoma cha Kongo cha Chani mwaka huo 2023 ambao pia kina Pacome walishiriki, na tukumbuke Ivory Coast walikuwa kundi moja na
Yes. Na Congo.
DRC na Uganda pamoja na Senegal walikuwa ni kundi moja.
Yes. Yes.
Kwa hiyo katika michuano ya Chani sikuona Max Nzengeli alifanya vizuri zaidi ya ile rekodi yake ya kuwa MVP msimu wa 2021.
Okay.
Kwa hiyo kwa Maxi nafikiri kitu kinachombeba kikubwa pia ni kuwa box to box. Ana uwezo wa ku cover distance kubwa uwanjani kutoka kwenye box lake kwenda kwenye box la mpinzani, kwa sababu maana halisi ya box to box midfielder ni nini?
Ndio.
Kiungo ambao utampata katika vipimo ama dimension za wewe ukiwa kwenye box lako ukihitaji namba kubwa kwa ajili ya kujilinda, na utampata wakati unahitaji namba kubwa wakati wa kujilinda, kwa maana numerical advantage wakati wa kushambulia.
Ndio.
Ndio maana ya box to box. Kwa hiyo kwa Max anaweza hiyo. Ndani hapa sasa ndipo panapokwenda kutengeneza mtihani mgumu. Mwalimu yuko kwenye chumba cha mtihani mgumu kuhusiana na nani atakuwa bora katika namba 10.
Okay.
Lakini rekodi wakati mwingine za ulipotoka, ulikuwa MVP, ulikuwa na mabao mazuri, ulikuwa vipi, huwa hazizungumzi kama wewe hautafanya leo, because we are doing now. Huwa tunafanya sasa.
Okay.
Kilichopita huwa tunakiweka kando, kwa sababu tunataka tuone at the moment, kwa sasa unafanya kitu gani.
Ndio.
Kwa hiyo umegusa vita moja the best kabisa kuizungumza, na nafikiri inaweza ikawa ni vita nyingine kabla ya Yanga kucheza na timu zingine. Vita ya Yanga, mechi ngumu za Yanga na timu zingine katika mashindano mbalimbali itakuwa huenda ni ya pili kabla ya vita hii ya players katika position zao, hasa kwenye hii eneo namba 10.
Namba 10, okay.
Naam.
Muro, kwa kumalizia, umezungumza kila mchezaji kwenye hii vita namba 10. Kila mchezaji akiwa uwanjani naona umemwagia maua yake na sifa zake za kutosha. Kwako mchezaji gani kati hawa watatu, Maxi, Pacome, Stephane Aziz Ki, yupi kama anakuvutia zaidi wewe?
Nafikiri kwa ladha ya kila mmoja, kila mmoja yuko katika ubora wake, kila mmoja yuko na vitu vyake ambavyo ni special. Maxi ana vitu vyake ambavyo ukivitazama hutaviona kwa Aziz Ki.
Ndio.
Aziz Ki hautaviona kwa Pacome. Aziz Ki ana vitu ambavyo hutaviona kwa Pacome, hutaviona kwa Maxi. Similarly, Pacome ana vitu ambavyo hutaviona kwa Azizi, hutaviona kwa Maxi. Lakini the best tu ni kwamba nani ataweza kumuimpress mwalimu? Kama Muro, mimi ndo ningekuwa mwalimu kwenye benchi la ufundi, mchezaji wangu bora ambaye angeweza akawini michezo, akawini kwa maana ya kushinda ama kuweza kunishawishi mimi kumpa nafasi katika vikosi vyangu, ni yule ambaye ataendelea kuimpress katika consistency, ataendelea kuimpress katika mwendelezo wa ubora ule ule kila siku.
Ndio. Ndio.
Na nani ataweza kuwa na mwendelezo wa ubora kila siku? Ni yule ambaye physically ataendelea kuwa stable kwa maana ya utimamu wake wa kimwili. Technically kwa vyovyote hawa tayari kwa leo walipofikia kiufundi wako vizuri, lakini zaidi sana yule ambaye atakuwa na mwendelezo wa ubora, consistency, ambaye atakuwa ni mzuri katika nyakati zote ambazo timu inazihitaji, hasa zile nyakati kubwa mbili, out of possession mnapokuwa hamna mpira, na in possession mnapokuwa mna umiliki wa mpira, lakini kwenye zile transition zote mbili, negative na positive, kwa maana mmewini mpira mnakwenda kwa eneo la wapinzani kushambulia, hiyo ni positive transition.
Ndio. Yes. Ndio. Okay. Okay.
Ama wameunyang'anya, mnarudi vipi kurudi katika shape yenu, kwa maana ya kutengeneza ile umbo lenu katika ubora.
Ndio.
Mchezaji ambaye atatumika katika hizo demandi, kwangu mimi nitakuwa namuona ni wa muhimu, kwa sababu intensity ya timu haitapotea. Rhythm, kama nyimbo, unajua nyimbo yoyote duniani ina rhythm yake. Ukisikia kabisa unajua hii ni rhythm ya reggae, hii ni hip hop na kadhalika. Sasa ambaye ataifanya timu iendelee kubaki kwenye rhythm, huyo ndio the best ambaye nitaenda naye. Lakini kwa sababu eneo lile huwa linahusisha takwimu za mabao na kutengeneza mabao, kwa sababu ndio eneo pekee mama ambao huwa tunalitem kama eneo la uzalishaji wa mabao mengi katika timu yoyote, si ndio?
Ndio.
Eneo la uzalishaji wa mabao mengi katika timu yoyote ni eneo la namba 10. Na namba 10 yuko karibu na zoni moja kati ya zile zoni 18 za uwanja wa mpira.
Ndio.
Ile zoni namba 14, namba 10 yuko nao karibu sana, ndio zoni ambayo inasadikika kuwa inazalisha mabao mengi sana kutokana na research ama tafiti ambazo zimefanyika za kitakwimu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo atakayekuwa bora katika maeneo hayo, na hapo hautamuona kwenye michezo. Kwa sababu kwenye michezo atapata nafasi mara nyingi ni mtu mmoja tu, labda muamue kwenda na mfumo wa namba 10 kwa sababu kuna nyakati inatokea timu inacheza na mfumo wa namba 10 wawili. Hasa unaweza kukuta kuna ule mfumo wa 3-4-3, 3-4-3. Kama mtakuwa wing backs wenu wale wanaocheza kwenye 4, watu wa pembeni katika ile 3-4 wakicheza, kama unakuwa na wing backs wazuri, maana yake utasababisha mawinga waje ndani.
Ndio.
Sasa kama hautataka mawinga pase waje ndani, unaweza ukatumia manamba 10 wawili.
Okay.
Wakati mwingine unaweza ukashangaa Aziz Ki Pacome, Pacome Maxi, Maxi Pacome na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri kulingana pia na mahitaji ya mchezo husika, kwa sababu mwalimu atabadilika kulingana na mahitaji ya mchezo. Kuna mechi utakutana na wapinzani wako physically, kiutimamu wa mwili wako tafu kweli kweli, wanagonga kwenye miili, wanafika mapambano ya hewani na mapambano ya chini, aerial duels na ground duels, wako tafu wanakufikia.
Yes.
Utatakiwa kuwa na aina ya wachezaji ambao pia wako ready, wako tayari kwa mechi za aina hiyo.
Ndio.
Kuna timu utakutana nazo zinaweka kweli mpira chini, na wewe unatakiwa mpira wako ukiupata muufiche kweli kweli, ubaki kwenye umiliki wenu. Utaangalia aina ya mchezaji katika eneo husika, kati ya hao watatu nani atakuswitch katika mechi za aina hiyo. Utakutana na timu zinafanya low block, zinakaba katika mstari wa chini kwao kabisa. Ukiona namba 10 anayepiga tu pasi, hamtawafungua maisha yako yote. Utacheza hata dakika 400 hamtawafungua. Hapo utatokea namba 10 kati ya hao watatu ambaye ana uwezo wa kupangusa, kufuta, kupunguza wachezaji. Sio tu apige pasi zikavunje vunje mistari, ila yeye anaweza kutengeneza lens, zile njia binafsi kwa skills zake, ujuzi aliokuwa nao. Kwa hiyo aina ya mechi wakati mwingine huwa inampa mwalimu fursa ya kuangalia sasa kati ya hawa wachezaji watatu ambao tumewataja kwa leo specifically kwenye namba 10, nani atakuwa suitable, atafaa kwenye eneo hilo.
Ndio. Okay.
Lakini nafikiri wote kila mmoja kwa eneo lao wako the best.
Okay.
Kusema ni nani atakuwa ni chaguo la mwalimu moja kwa moja atakayekuwa ana deliver best kwenye viwanja vya mazoezi na akapewa nafasi kwenye viwanja vya mechi akaendelea kudeliver at the best, nafikiri huyo ndio atakwenda namba moja kuimpress kwenye kikosi.
Okay, nikushukuru sana GODLISTEN MURO.
Asante sana Sisco Zanetti.
Ndio. Bana, ni GODLISTEN MURO huyo, tumemaliza hivyo. Namba 10 kwa Yanga ni nzito kweli kweli. Tusubiri kuona nani atapata nafasi ama wote, kama alivyosema Muro ni swala la muda. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brown James. Tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ, ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati Tanzania nzima. Wako na mabati aina zote, migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati ya kupitia kampuni bora ya Mabati Bora TZ, usafiri na misumari bure mpaka nyumbani kwako. Lakini kama haitoshi bwana, utapata warranty ya muda mrefu miaka 10, na ukinunua bati kuanzia 80 utapewa simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini? Kanunue bati kupitia kampuni bora ya Mabati Bora TZ, uwezeke nyumba yako bila shida yoyote. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.